Kuona mgumba tasa unatoka eti. Upo ndani ya mjengo. Miaka miwili kwa kakaangu, bado umerelax tu. Nataka nikija nikute tu mate unatema. Sasa nije unakangiza chui. Utanitambua. Naamini kakaangu hatakufukuza maana umemweka hapa. Ila mimi nitakutoa kwenye huu mjengo. So ujaze choo tu kila saa, unaenda chooni tu, lakini hamna mtoto yote anolia humu ndani. Sitaki. Kama kaka kashinda kukwambia, ila mimi nakupa uwazi. Muone mgoni wake. Nyo! Unajaza choo tu, unajaza choo tu, unajaza choo tu. Siwezi kutoa shangazi. Mimi naitwa Aziza tu, naitwa Aziza tu. Tena ishia hapo hapo, nakupa miezi hii. Na usiniangalie. Sura lake sasa na ugeuze. Kama ndio nilipo hii.
Mke wangu. Mke wangu. Una shida gani?
Hapana Mungu, kuna tatizo.
Hauna tatizo aliyakuwa na kuona kabisa uko sawa. Sura yako yenyewe inatia huzuni. Yaani muonekano hata mazingira yenyewe hujafanya usafi. Unaonekana kabisa una shida.
Hapana mume wangu, niko sawa.
Nakufahamu vizuri wewe. Kuanzia A to Z. Ukiwa na changamoto yoyote kabla hata hujaniambia najua. Na isitoshe muonekano wako unaonekana kabisa una huzuni. Kwa nini uniongopee mke wangu? Niambie shida yako.
Mume wangu, vipi ndo tatizo? Ananiambia mimi mgumba sizai. Kwa mimi sitaki mtoto.
Kama tunapendana, kwa nini upate changamoto zozote kutoka kwa watu wa nje pasi na kunishirikisha? Nakupenda sana, na dada yangu mimi asikufanye ukajisikia vibaya. Mimi nitakaa naye, nitaongea naye, kwa sababu masuala ya mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sawa? Nakupenda sana mke wangu, usijali.
Mtaalamu, nimekuja hapa na tatizo.
Una tatizo gani?
Mimi ni mgumba na miaka 2 sijapata mtoto.
Chukua hii dawa, kaweka kwenye chakula. Hakikisha unakula mwenyewe. Ukipata mimba, ukijifungua, leta kitovu cha mtoto tukitengeneze. Umenielewa?
Mambo si ndio hayo. Hongera kwanza. Kaka hongera.
Shukrani.
Maana nikajua huyu atakuwa mgumba tasa ambaye hazai. Kumbe maneno yanasaidia.
Sister, sikiliza, sio maneno. Ila isipokuwa Mwenyezi Mungu amepanga kama unavyoona hapa. Kwa hiyo sio maneno wala nini, ni shukrani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo punguza mdomo dada.
Hongereni sana. Kwanza mnaenda wapi jamani?
Hapa sisi tunaelekea kliniki.
Kaka alikuwa anakuja kwenu, sijui mtarudi saa ngapi?
Huwezi kuchelewa.
Basi msichelewe jamani. Nimefurahi kaka. Yaani natamba shangazi, natamba, natamba.
Mzoee, mzoee, mzoee.
Hey.
Hujatekeleza masharti uliopewa. Nimekuja kwa agizo moja tu, kumchukua huyo mtoto.
Jamani mwanangu. Mwanangu jamani, mwanangu.
Nitamwambiaje mume wangu kwa yale niliyoyafanya ili kuwaridhisha ndugu zake? Ee Mungu wangu, nitaificha wapi sura yangu? Nilifanikiwa kuwaridhisha bila kujua mwisho wake. Leo najuta peke yangu. Rafiki yangu umeniponza.
Ukitaka kumpoteza mwanao, peleka hicho kitovu kwa mganga wako.
Nilikuamini, leo nalia peke yangu. Naikimbia ndoa yangu. Nimeamini ule msemo, maisha ni yako na maamuzi ni yako. Ulilolianzisha wewe, hakikisha unalimaliza wewe.